Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwafikia, kutuwezesha, kutufikisha tena katika kipindi chetu cha akhlaq wa tarbiya. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia au tutaelezea adabu za jirani. Kila mmoja wetu ana jirani, ima ni nyumbani au kazini au skuli. Hasatan sisi wanafunzi ni madrasa, waketi na mwenzako deskmate, yule pia ni jirani yako, au yuko nyuma yako au yuko mbele yako katika deski, huyo pia ni jirani. Na nyumbani pia jirani ni mtu yote ambaye kwamba yuko karibu na wewe, ima kwa dirisha au nyumba zimeelekeana au milango imeelekeana. Kwanza tujue jirani yule wa karibu ni yupi. Angalia, Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha katika hadithi alivyoulizwa jirani yupi ambaye kwamba yuko karibu sana na mimi. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, yule ambaye kwamba mlango wako waelekeana na yeye. Hakusema nyumba, kwa sababu siku hizi tutaona nyumba zetu ni za gorofa au nyumba zetu ni za gorofa zina flats tofauti, au nyumba ambazo kwamba ni za gorofa milango amelekeana, yule ni jirani yako. Kama ni skuli, utaona deski lako limekabiliana na mwendani wako, liko karibu namna hii, umeshikana, yule ndo jirani yako. Hatujasema yule ambaye kwamba kuna nafasi ukiruka ndo si jirani yako, hasha wakala, yule pia jirani yako, lakini wa karibu zaidi yule ambaye kwamba yuko karibu sana na wewe. Kushajua jirani kama ni namna hiyo, basi sasa tujue faida ya jirani ni nini. Angalia, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na hofu sana, kwa sababu Jibril alayhi salatu wassalam alimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ikawa Jibril yuamuhusia, yuampatia advice, yuamueleza Mtume kuhusu jirani. Kila kiteremka mueleza kuhusu jirani, kuhusu jirani, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akasema, mazala Jibrilu, huendelea Jibrilu au bado yuaendelea Jibrili, yusini, akinipatia wasia mimi, akinieleza mimi kuhusu nani? Biljari, kuhusu jirani, kwa jirani. Kila kiteremka usia wake kwa jirani, mtende vizuri, mfanyie hivi. Hatta dhanantu, mpaka nikadhania. Mtume alayhi salatu wasalam asema hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu, kuwa huyo jirani, sayuwarithuni au sayuwarithuhu, kuwa jirani atanirithi mimi au jirani atakuwa ni mimi mwenye kumrithi yeye. Subhanallah, kwa ule usia Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiteremshiwa akielezwa kuhusu jirani, mpaka Mtume akahofia mwisho kuwa itakuwa mmojawapo, ima ye Mtume atamrithi yeye yule jirani. Angalia, subhanallah, hali ambayo kwamba Mtume na Jibril alivyokuwa kuhusu jirani, kuonesha utukufu wa jirani. Tutazungumzia moja kwa moja katika adabu ya kwanza ya jirani. Adabu ya kwanza ya jirani ni kuwa tusiwaudhi majirani. Haifai kumuudhi jirani. Leo tutaona tukiwa majumbani twawasha ma TV sauti ya juu mpaka jirani yako yuaudhika, ima na mtoto mchanga, mtoto halali kwa sauti za ndani ya nyumba. Tuachane na TV au Twacheza michezo ambayo kwamba sauti zapita mipaka mpaka jirani waudhika, haifai namna hiyo. Au twasikiliza redio au nashid au kitu chochote, sauti itakuwa iko juu mpaka wamuudhi jirani yako, ambapo kwamba haifai namna hiyo kumuudhi jirani. Sisi leo watoto twatoka nje twacheza mipira vitotoroni, twacheza mipira uwanjani pale mtaani, wakati watu wanlala, twawaudhi. Twateza gololi chini ya madirisha watu wanlala, twawaudhi. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikataa katakata kitu kama hichi, mpaka mwisho akasema la yu'minu, hatoamini, ama wallahi la yu'minu. Mtume hapa na Mungu asema wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la yu'minu, haikamiliki imani ya mtu. Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, mara tatu akaapa, yani haikamiliki imani ya mtu. Kisha maswahaba kamuuliza, qila, maswahaba kauliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nani huyo mtu ambaye kwamba imani yake haitimii? Akasema alladhi la ya'manu jarahu bawaiqahu, yule mtu ambaye kwamba hatosalimika jirani yake na maudhi yake. Sasa ikiwa sisi bado ni wadogo, twawaudhi majirani, twenda kuteza pale, tushajua jirani huyu hapendi, basi ndo kabisa twaenda kucheza chini ya dirisha. Kisha akishakufukuza waregea tena, akishakufukuza waregea, wamuudhi tu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu asilale, asipumzike. Tujue kuwa tuko katika hatari sana. Au tuko skuli, mwenzako afanya kazi zako, wewe wamtesa tu, wamfitia penseli, wamfitia kalamu, kitabu, ili asipate kuandika, umuudhi tu. Hakuna mitani mpaka mtu kuudhika. Tujue kuwa tuko katika hatari ya kuwa imani yetu haijatimia, na tujue kama imani haijatimia tuko katika hatari ya kuingia motoni, tutaadhibiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo tufanye bidii sana tusiwaudhi majirani yetu. Na adabu ya pili ni kuwafanyia wema majirani zetu. Mpaka Mtume alayhi salatu wassalam katika kuwafanyia wema majirani akasema, man kana, mwenye ama ambaye kwamba yu'minu billahi, atamwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, na siku ya Kiyama. Ikiwa kweli twamwamini Mwenyezi Mungu na twaamini kuwa siku ya Kiyama iko na itakuja na tutafufuliwa, falyuhsin ila jar, afanye nini? Ila jarihi, basi huyo mtu falyuhsin, amfanyie wema, amfanyie uzuri, ila jarihi, kwa nani? Kwa jirani yake, amfanyie uzuri jirani yake. Sasa sisi tuamini kwa Mwenyezi Mungu yuko, tuamini tutakufa na kiyama kiko, lakini jirani twamuudhi. Tufanyeni bidii tusiwaudhi majirani, tuwafanyie wema. Hana penseli rafiki yako skuli, mpatie penseli. Hana raba, msaidie na raba. Tuwafanyie wema. Hakuja na lunch, ukinunua lunch yako umpatie na yeye. Ikiwa ni nyumbani jirani, kuna jambo lolote, ni rafiki yako ateza naye boli, ni jirani yako, msaidie na yeye. Hii ndo ambayo kwamba tabia au adabu za Mtume alayhi salatu wassalamu alizotufundisha. Na adabu nyingine ni katika suala. Je, ikiwa jirani yuaniudhi, ye yuaniudhi mimi, mimi pia nimfanyie wema? Naam, mfanyie wema, kwa sababu ukimfanyia wema itakuwa wewe onesha tabia yako nzuri. Usimlipize mtu kwa tabia yake mbaya. Wewe Usimlipize mtu kwa tabia yake, muoneshe mtu tabia yako. Ikiwa utamlipa kwa vibaya, yamaanisha muonesha wewe pia una tabia kama zake. Kwa hivyo mwenzako ankunyima kalamu, usimnyime kalamu na wewe mpe kama hana, ndo utamuonesha kuwa mimi tabia yangu si mbaya, tabia yangu ni nzuri. Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam asema nini? Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, pendelea watu jambo ambalo kwamba walipendelea nafsi yako. Mwenzako ankuudhi kitu, mwenzako jirani apiga fujo, watoto watapiga fujo mpaka juu, wakuudhi wewe, basi wewe pia una sauti kuonesha pia una tabia kama zao mbaya. Hasha wakala, wewe oneshe mimi tabia yangu ni nzuri, sifanyi hivyo. Kama ni skuli, ankunyima penseli, ankunyima raba, ankunyima textbook kopia pamoja, siku ukiwa nacho usimnyime, muoneshe, mpatie, ile ndio utaonesha kuwa wewe tabia yako ni nzuri, yeye atajiona kuwa tabia yake si nzuri, ni mbaya. Kwa hivyo tupendeleane mazuri, kama unavyopendelea nafsi yako, na mwenzako jirani yako umpendelee vile unavyojipendelea nafsi yako. Na adabu ya tatu au ya nne ni kuwa tujaribuni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hiyo ndiyo adabu Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha. Ukiona jirani yako, rafiki yako, ni skuli deskmate wako afanya kitu cha makosa, ni kumwamrisha afanye jambo jema na kumkataza lile kosa, hata kama atakasirika. Naam, hata kama atakasirika, wewe mweleze na usichoke kumweleza. Kama ni nyumbani, wamwona rafiki yako acheza chini ya madirisha ya watu, au yuwawasha tepu sauti kubwa, au yuangalia TV, ama yuwapiga fujo au udhi majirani, ateza boli kuudhi majirani, mweleze hivi haifai, usifanye kitu kama hichi, wapata madhambi. Ndio hiyo tutaingia katika Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wakati gani? Akisema kuwa khairu ummati, bora wa umma wangu, the best of my nation, watu ambao kwamba ni best katika ulimwengu, ambao kwamba ni nation, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kina nani? Ta'muruna bil ma'rufi, wenye kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kwa hivyo kuamrishana mema, usiogope rafiki yako akasirike. Ima ni skuli, aiba kitu cha mtu, yuwafanya makosa, usiogope kumwambia, usiogope kumkataza. Kuamrishana, mtu watu enda kuswali, yeye akimbia enda kuketi chooni, hakuna. Mwambie huu si urafiki, mimi nitaka kuingia peponi nisikukose wewe mwenzangu. Kwa hivyo madamu nikiingia peponi sitaki kukukosa, na mimi nitakuamrisha jambo ambalo kwamba tutafanya mimi na wewe tuingie pamoja peponi, twende tukaswali. Usiibe, usiseme urongo, usimsengenye mwalimu. Kama ni nyumbani, usiwashe TV kwa sauti kubwa, usicheze chini ya madirisha ya watu. Hapo itakuwa tuwafuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na maamrisho. Tutaingia katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa khairu umma, kuwa ni watu wa umma bora. Kwa hivyo tufanyeni bidii. Hizi adabu tuzitaja ni baadhi ya adabu, kuna adabu nyingi sana, lakini tumechagua adabu kadhaa ili tuzifanyie kazi. Tumetaja adabu nne. Adabu ya kwanza, tusiwaudhi majirani. Adabu ya pili, tuwafanyie wema majirani. Adabu ya tatu tukasema kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na adabu tuloitaja ya mwisho ni kuwa Tujaribuni, mtu hata akikuudhi wewe umlipie kwa jema, kwa sababu ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu namna unavyopendelea nafsi yako. Huwezi kuwa wewe hupendi fujo kisha wapiga watu fujo, hasha wakalla. Wapendelee watu mazuri unavyojipendelea wewe nafsi yako. Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.